Tulipomwomba kwamba kuja kutoka Dar es Salaam kuja kwa ajili basi ya kutupa semina. Ninaamini na kusadiki kwamba walau jana tumekuwa watu wengi kiasi, na watu ambao walikuwepo nadhani wamefaidika kwa semina hii ambayo inatufungua kutambua basi maana ya uongozi wa Kanisa Katoliki, lakini vile vile maisha yetu kama familia, ambapo tunajua kwamba mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa kwa sababu wazazi wakati mwingine tumeshindwa kutambua kwamba ni sisi ni viongozi na waelekezi wa familia zetu. Kwa nadhani kwa semina hii itatusaidia katika basi kuelewa namna ya kuweza kuongoza wale watu ambao tumekabidhiwa kuanzia ngazi basi ya familia, jumuiya, kigango na parokia, lakini vile vile basi kuweza kuongozana sisi wenyewe kama viongozi. Napenda nichukue nafasi hii basi nimkaribishe mkufunzi wetu basi aweze kujitambulisha kwetu, na baada ya kujitambulisha basi tunamuomba aweze basi kuendelea na semina. Baba, watu ni wachache leo, lakini naamini polepole wataendelea kuongezeka. Nikaa wengine wanatoka mbali na nadhani sijui matangazo kama yaliwafikia wote, lakini basi nadhani naamini kwamba wataendelea kuja kwa kadri tutakavyokuwa tunaendelea. Kwa hiyo naomba nikukaribishe ili uweze basi kujitambulisha na tuweze kuanza kipindi chetu. Karibu sana baba.
Asante. Labda tungesimama tuanze kabisa kwa sala ya kubariki.
Tusimame na tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu. Moyo Mtakatifu wa Yesu, moyo safi wa mama yetu Bikira Maria, malaika na watakatifu wote wa Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Basi karibuni.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Mheshimiwa Baba Paroko, waheshimiwa uongozi halmashauri ya walei, kamati tendaji halmashauri ya walei parokia, lakini viongozi wote halmashauri ya walei, waamini taifa la Mungu. Mimi kwa jina naitwa Paskali Maziku. Nimekuwepo jana, tulikuwa pamoja na tumekuja kushirikishana mambo msingi, mambo muhimu ambayo yanaweza kutusaidia tukatimiza wajibu kama walei, lakini tuliopewa nafasi, tuliopewa dhamana, tukapewa nafasi na uongozi wa parokia chini ya baba paroko, tuwe wasaidizi wake. Kwa hiyo tusipojua wajibu wetu, tunaweza tukajikuta tukashindwa kuzitumia nafasi hizo vizuri kwa lengo ambalo tumepangiwa. Na ili tuweze kufanya vizuri, tunahitaji kujua, kwa sababu wengi, hata Nabii Hosea anasema wengi wanapotea kwa kukosa nini? Maarifa. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa na maarifa, kwa sababu hata swala msingi la kikatekisimu katika Kanisa Katoliki, Mungu ametuumba kwanza tumjue. Sasa huo ujuzi wa kumjua Mungu Ndio unaweza kutupa nafasi nzuri ya kuweza kumpenda na kumtumikia, kwa sababu huwezi kumpenda mtu ambaye humjui. Kadhalika katika nafasi ya uongozi katika Kanisa Katoliki inapaswa tujue huo wajibu, umeitwa ili ufanye nini. Usipojua unaweza kujikuta unafanya mambo ambayo wewe mwenyewe pengine hata na wewe mwenyewe unaona yanakuchanganya, lakini ukiwa unajua unalopaswa kulitenda ni vizuri sana. Yaani hata kama ukiadhibiwa kwa kutenda vibaya, ukubali kwamba niadhibiwe, nimetenda vibaya, lakini nilikuwa najua, kuliko ije kukute adhabu kwa kutenda vibaya wakati hiyo kazi ulikuwa huijui vizuri. Maana hata Bwana wetu Yesu Kristo anasisitiza akisema, yule mtumwa anayejua wajibu wake, anayejua nini Bwana na bwana wake anamtaka afanye, asipofanya au asipotenda kadiri ya maagizo ya kiongozi wake, ya bwana wake, anasema atapigwa sana, kwa sababu anajua analopaswa kulifanya. Sasa ni mbaya ukijikuta unapigwa kwa sababu ulikuwa hujui unalopaswa kufanya, kwa hiyo ukalifanya ovyo ovyo. Maana yake kutenda kosa hakuna msamaha ule wa kusema kwamba nilikuwa sijui. Wakati umepewa wajibu, ina maana wewe ulitakiwa ujitahidi kujifunza ili uweze kujua wajibu wako ni nini hasa, ili uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo hii nafasi nzuri sana katika kanisa, na tunawashukuru uongozi wa parokia chini ya Baba Paroko kwamba tupate nafasi ya kuzungumzana, tueleweshane haya mambo ili kila mtu kwa nafasi yake aweze kutimiza. Kwanza tujue nafasi ya uongozi, nafasi ya kutawala inakuwa kwanza ni kama sheria ya Mungu, kwa sababu kwa kila mbatizwa anashiriki nafasi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo. Anashiriki ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo. Unashiriki ukuhani wa Kristo kwa ubatizo, unashiriki unabii wake kwa ubatizo, na unashiriki utawala, unashiriki ufalme, unashiriki uongozi wa Kristo kwa ubatizo. Tofauti na wenzetu wapakwa mafuta wateule hawa ambao ni makuhani wenyewe wana sakramenti ya daraja takatifu la upadre, ambao wao wanakuwa ni mawakili wa Kristo moja kwa moja. Lakini sisi walei, sisi wabatizwa, tunakuwa tunashiriki kwanza kwa kibali cha ubatizo wetu kuwa viongozi. Kwa hiyo ndio maana watu tunasema wabatizwa wote ni viongozi. Wengine anakuwa haelewi, nilikuwa kiongozi vipi? Kumbe kwanza kwa ile nafasi, kwa sheria ile ya kimungu kwamba huyu mbatizwa anashiriki hizi ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo kwa ubatizo wake. Kwa hiyo anatakiwa ajue vizuri, na ndio maana tunapokwenda mtu amepata ubatizo, basi atapata Ekaristi Takatifu, atapata na kipaimara, kwamba huyu sasa amewekwa imara kama askari wa Yesu, kama shuhuda mzuri wa Yesu wa kuweza kutenda na kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Unaona? Kwa hiyo kutokana na hizo tu nafasi hizo, yani wewe kila mmoja hapa anatakiwa kujua kwamba yeye ni kiongozi. Mwambie jirani yako, wewe ni kiongozi. Kwa hiyo tukianzia hapo, mtu anayekuja kuteuliwa sasa, kwa mfano kwenye kuingia kwenye halmashauri ya walei, ameteuliwa katika ngazi yoyote, iwe ya jumuiya, iwe ya kigango, iwe ya parokia au jimbo. Ukiteuliwa ukachaguliwa ushike nafasi ya kuwaongoza wenzako, ina maana unapewa nafasi ya juu zaidi kuliko wabatizwa wengine sisi ambao ni wa kawaida katika uongozi ule wa kawaida wa jumla. Naweza nikaongoza wadogo zangu, nikaongoza familia yangu, nikaongoza mke wangu, mume wangu. Hiyo nafasi unakuwa umeizidi. Kwa hiyo ni wito wa pekee. Kwa hiyo uongozi tunasema katika kanisa ni wito, na huu wito ni vizuri sana kujua na kuweza kuutendea haki, kwa sababu wewe ukiwa umeitwa alafu usipotendea haki hiyo nafasi ya kuitwa kuongoza hawa wenzako, unaweza ukajikuta aidha we mwenyewe umedanganyika, kwa hiyo unawadanganya na wao, na matokeo yake mnakuwa mnadanganyana, mnakuwa kama vipofu wanaongoza vipofu wenzao. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza swala la kujifunza. Hivyo siku hii ya leo uione ni siku nzuri sana.
Kwenye madaftari andika chochote utakachoweza kukishika, kwa sababu tunatofautiana kukumbuka. Kuna wengine mwepesi, mwingine mgumu kuelewa na mwepesi kusahau. Mwingine anaelewa na anaweza akashika mengi, lakini kwa sababu hiyo huwa tunasema ni nafasi pia ya kuweza kuwa unaandika kile ambacho unakuwa umekipata. Hivyo tuone hili. Cha kuanzia kabisa kwenye eneo hili la uongozi, naweza nikasema nadharia ya jumla, dhana ya jumla ya uongozi katika kanisa tuione kwanza ni wito. Na huu wito, nani anayetuita kuwa viongozi? Katika kanisa tunaambiwa ni Mungu mwenyewe kupitia kanisa lake, kupitia maaskofu na wasaidizi wao mapadri, ndio ambao huwa wanatuita tuweze kuwa wasaidizi katika kuongoza taifa la Mungu. Na kwa sababu hiyo, sifa nzuri, sifa njema za kiongozi anazichota mtu kutoka katika kiongozi aliye kiongozi wa viongozi ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, na mamaye ambaye ni mama yetu pia, Bikira Maria. Hawa wanaweza kutupa funzo zuri kwamba kama unataka sasa kuwa kiongozi wa mfano, uwatazame hao. Yaani hao ndio tunaoangalia kama kioo, kwamba sasa mimi nimepewa nafasi ya uongozi na huu ni wito, aliyeniita ana sifa gani na anataka nifanye nini? Kwa hiyo kabla ya kuweza kujua kwamba kuna kazi nyingi, lakini tumeweza sisi kuziweka kwenye makundi kadhaa. Na katika halmashauri ya walei lazima kuwe na kiongozi au mwongozo. Mwongozo katika halmashauri ya walei wa kwanza kabisa huwa ni katiba. Kuna katiba ya uongozi wa halmashauri ya walei ambayo inatolewa na mababa, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Wanatoa mwongozo kwamba hawa ambao watateuliwa, hawa ambao watachaguliwa kushika nafasi ya uongozi wanatakiwa wafanye nini. Mwenyekiti afanye nini, mojawapo labda awe msimamizi wa masuala ya malezi ya familia na kadhalika. Makamu mwenyekiti afanye nini, labda ahakikishe masuala ya liturujia katika kanisa yanakwenda sawa sawa. Katibu afanye nini, labda ndio yawe kwenye haki na amani, yeye ndio mtendaji. Katibu msaidizi afanye nini, labda katibu msaidizi naye aangalie masuala labda ya mafundisho ya kanisa, katekesi na teolojia. Mweka hazina afanye nini, ahakikishe kwenye uchumi na mipango mambo yanaenda vizuri kabisa. Kwa hiyo kuna miongozo imewekwa. Sasa katika semina hii sitataka kwenda ndani kwenye katiba, kwa sababu hiyo katiba tu unaweza ukanunua ukaangalia nafasi yako umechaguliwa kama nani, ukaangalia kwamba kumbe katibu anataka kufanya nini, mimi ni katibu msaidizi nataka kufanya nini. Ni rahisi zaidi. Lakini yale msingi ambayo yanafanya utumie tu hicho kama mwongozo, ndio haya ambayo nataka tushirikishane, kwamba kuna mambo sita makubwa kabisa ambayo ni wajibu wetu kuyatekeleza tunapowaongoza wengine. Sasa kabla ya hayo mambo sita ambayo ni wajibu wetu tunatakiwa kuyatekeleza, basi tuone dhana hii ya jumla inayoanzia na wito wa wewe kuwa kiongozi, ambao tumesema ni Kristo mwenyewe ndio anayetuita. Hivyo kama huyu anayetuita ndio kioo, ana sifa zipi? Kristo amesema kwanza, yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa hiyo kiongozi anayetaka kuwa kiongozi au aliyepewa nafasi kuwa kiongozi, tunamtarajia na yeye ataiona hiyo kama ni sifa msingi, kuwa kweli, njia na uzima, kadiri ya Injili ya Yohani sura ya 14 aya ya 6. Yesu mwenyewe anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Sasa huyu ambaye ndio njia, kweli na uzima anatufundisha nini? Anatuonesha nini? Huyu ambaye ndio njia, kweli na uzima anasema mimi nimekuja ili muupate uzima na kisha muwe nao tele. Kwa hiyo sifa ya pili, huyu ambaye ni njia, kweli na uzima anasema amekuja ili sisi anaotuongoza tuupate uzima. Kwa hiyo unaona katika kanisa uongozi ni wa kusaidiana, kushirikishana ili watu waweze kumuona Mungu.
Kwa sababu tuko kwenye safari ya hija. Makundi haya matatu, kundi la wenzetu watakatifu wako mbinguni na sisi ndio tunaenda huko, ni kundi la kwanza katika kanisa. Kundi la pili wako wengine wameshakufa lakini wako toharani. Lakini kundi hili la tatu ni sisi ambao ndio tuko safarini. Ndio tunasema ni safari ya hija kuelekea mbinguni. Sasa hii safari ya hija inahitaji watu wa kutuongoza. Na hawa watu wa kutuongoza ndio wateule kama sisi uongozi katika halmashauri ya walei tumeitwa hapo tushirikiane na wale wapakwa mafuta ambao ni mawakili wa Kristo mwenyewe. Kwa hiyo unaanza kuona kumbe ni nafasi sio ya mchezo mchezo. Nafasi hii kuwa njia hii njia ya safari ya hija kwenda mbinguni. Sasa hii njia inahitaji wa kutuongoza ambao watakuwa ni nuru na taa. Kwa hiyo sifa ya tatu, huyu ambaye amesema nalikuja ili muweze kupata uzima, kwa sababu mimi ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo huyu anayesema kwenye Injili ya Yohani sura ya 10 aya ya kwanza hadi ya 10b, ule mstari wa 10b ndio maneno haya Kristo anayesema kwamba yeye kwanza ni mchungaji mwema, yeye ni mchungaji wa kondoo na ni mlango wa kuingia mbinguni, na ni mlango wa hao kondoo, na yupo si kama wale wanyang'anyi wengine wa mshahara na wengine ni wanyang'anyi. Anasema mimi nimekuja ili muwe na uzima. Kwa hiyo unaanza kuona hizi sifa ndio sifa za kiongozi katika maisha ya Wakristo. Kiongozi tunamtarajia anaanza kuwa na sifa za huyu huyu ambaye ametuita, anatuita tuende mbinguni, ametushirikisha maisha yale ya mbinguni. Kwa hiyo kuna maisha ya kieskatolojia wanasema uanze kuifurahia mbingu hapa hapa ukiwa duniani, uanze kufurahia maisha ya mbinguni mbinguni kutokana na jinsi unavyoishi na wenzako, mnaishi vizuri na kadhalika. Kwa hiyo wewe kama ni kiongozi, basi uwe kiongozi ambaye unatoa fursa ya hawa watu kupata uzima milele. Kwa hiyo uongozi wa Kikristo hauko katika maslahi mengine yoyote zaidi ya furaha unayoipata ya kuwasaidia watu kwenda mbinguni, kwa sababu unaoongoza wako safarini, safari ya hija kwenda mbinguni. Sifa ya tatu ndio hii kwamba kwa sababu wewe ni njia, kweli na uzima, unahitaji uwe nuru. Kristo anasema niwapo duniani, ninapokuwa bado nipo hapa duniani, mimi ni nuru ya ulimwengu. Mimi ni mwanga wa ulimwengu. Unaweza kusoma Injili ya Yohani sura ya 8 aya ya 12 au Injili ya Yohani sura ya 9 aya ya 5. Haya ameyasema Yesu mwenyewe. Kwa hiyo ana maana kwamba yeyote ambaye atakuwa anayeshika hiyo nafasi, kwanza kwa ubatizo wake na kwa upendeleo, kama hivi umechaguliwa wewe ni kiongozi katika halmashauri ya walei au umechaguliwa katika wito mwingine wowote ule, ujue kwamba wewe unatarajiwa na wewe uwe na sifa kama za Kristo, uwe pia na wewe ni nuru, uwe ni mwanga, kwa sababu unapokuwa mwanga ina maana watu wataanza kuona tunakokwenda. Safari yetu ni ya kwenda mbinguni. Sasa huyu kiongozi tunamtarajia ni nuru. Na kwa kuwa Kristo amesema yeye ni nuru, yeye ni mwanga, akasema sasa na ninyi wote wateule wafuasi wangu, ninyi sio tu mwanga, pia ni chumvi wakolezaji. Akaisema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 13 hadi ya 16. Sasa huyu Kristo ndio anayetuonyesha nini tunapaswa kufanya kama viongozi. Kwa hiyo kuwa chumvi, wakolezaji wa watu kulipenda kanisa, wakolezaji wa watu kumpenda huyu Kristo, kumpenda huyu Mungu wetu ambaye ametuita, ametupendelea, akatuumba. Sasa kama ametupendelea akatuumba, anataka tushiriki furaha hii ya mbinguni. Kwa hiyo kila aliye kiongozi yeye ni mkolezaji, tunamuita ni chumvi. Sasa kama ni chumvi, zaidi ya kuwa chumvi, yeye pia ni nuru kama vile Kristo. Nane ana rozari zile za kung'aa, zile za plastiki zinang'aa usiku. Rozari? Aha, naomba. Hizi rozari ndio tunamtarajia kiongozi au mbatizwa Ataishi maisha kama ya hii rozari inayong'aa usiku. Hii rozari inayong'aa usiku, ukiulizwa mwanga wake inatoa wapi? Hii rozari ina mwanga? Sasa sayansi inatuambia hivi kwamba hii rozari muda wa mchana kama huu inafyonza mwanga wa jua, inakuwa inaupokea, inauweka. Ikifika giza inaanza kutoa ule mwanga iliyoupokea kutoka kwenye jua. Kadhalika maisha yetu kama viongozi wabatizwa, tunatarajiwa na sisi kama Kristo anasema ninyi pia ni nuru, nyinyi ni mwanga wa ulimwengu. Ne? Maana yake tunaweza kuwa kama Kristo. Wangapi mna Biblia? Okay, basi nitaomba muwe hapa labda hapa katikati, kwa sababu tutasoma pia Biblia sana. Sitakuwa nasema tu mistari michache michache ninayoikumbuka, halafu tusiisome tukasomeana ili tuweze kuona hii. Bwana wetu Yesu Kristo aliposema yeye ni nuru, yeye ni mwanga wa ulimwengu anapokuwa hapa duniani, na akasema ninyi ni nuru, nyinyi ni chumvi na ni nuru ya ulimwengu, alikuwa na maana hiyo hiyo kwamba tunaweza kuwa Kristo mwingine. Na ndio maana tunaringa, tunasema kwa ubatizo sisi pia tunashiriki hizo ofisi za Kristo, tunashiriki nafasi hiyo ya Kristo ya kuwa kuhani, ya kuwa nabii na kuwa mtawala. Kristo mfalme, Kristo mshinda, Kristo mtawala. Sasa kama tuna nafasi hiyo, tunaweza kuipataje? Ndio mfano wa hii rozari. Na sisi pia tukiwa karibu na Kristo, tukiwa karibu naye, tukiwa karibu na kanisa, tunaweza kabisa tukawa nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo Yesu kwa sababu ni Mungu anajua hilo, ndio maana anatusisitiza na kutuambia kwamba ninyi pia ni nuru. Kwa hiyo tukiwa karibu na Kristo kwa maisha yetu ya Ukristo, tunaweza pia kuwa kama Yesu mwingine, kuwa Kristo mwingine, tukawaangaza walimwengu, halafu katika hii safari ikawa rahisi wote tukasafiri kwenda mbinguni, kwa sababu na sisi tunakuwa nuru kama yeye anavyosema yuko ni nuru. Nazichambua hizi sifa za uongozi wa Kikristo kwa sababu hizi tunazichota kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Na kama tunazichota kutoka huko tuzijue, ili mtu ajipime, kwa sababu mtu ukishachaguliwa kuwa kiongozi unaambiwa sasa jipime kama unatosha. Sasa kujipima kama unatosha kuwa kiongozi, unajipima kwa sifa za huyo ambaye amekuchagua. Kwa hiyo tumechaguliwa, tumeteuliwa na Kristo mwenyewe kupitia kanisa lake, kwa sababu kanisa lake ameliachia mamlaka yote. Na aliyasema yeye mwenyewe kwenye Injili ya Mathayo sura 28 aya ya 18 hadi ya 20, akasema mamlaka yote mbinguni na duniani ninayo, sasa ninawapa ninyi mamlaka. Nendeni mkawafanye watu wawe wanafunzi wangu mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini zaidi wakasema mimi nitakuwa pamoja na ninyi mpaka misho ya dahari. Sasa haya Kristo anapotupa nafasi ya namna hiyo, yafaa tuichunguze, tuitafakari na tuweze kuingia, tuogelee humu katika nafasi hiyo kutimiza wajibu wetu. Sifa nyingine, Kristo amesema yeye ni mzabibu. Huyu anayesema ni mzabibu na sisi ni matawi, huyu ndio kiongozi mkuu. Kwa hiyo yeyote anayeshika nafasi ya uongozi katika kanisa, tunamtarajia na yeye atakuwa anapata uhalali. Wanateolojia wanatuambia Kristo aliposema kwamba msimuite mtu yeyote kiongozi hapa duniani, msimuite mwalimu wala rabi, maana mwalimu, rabi, kiongozi, baba ni mmoja tu aliye mbinguni.
Hakuwa na maana kwamba tusiwe na mababa, hakuwa na maana tusiwe na viongozi, hakuwa na maana tusiwe na walimu, hakuwa na maana tusiwe na marabi hawa wanaotufundisha elimu ya uzima milele. Maana yake tunaomba tusome mmoja, tutafutie Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya 8 hadi ya 12. Moja tusomee. Yesu alikuwa na maana gani? Sema msimuite mtu yeyote baba au kiongozi. Maana yake ilikuwa ni hii kwamba mtu atakuwa na haki, atapata uhalali wa kuitwa kiongozi au kuitwa mwalimu au baba kama uongozi wake, kama ualimu wake, kama ubaba wake unafanana na ubaba au uongozi au ualimu wa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe au wa Mungu Baba mwenyewe. Kwa hiyo wewe uwe na halali, uwe na haki ya kuitwa kiongozi wa jumuiya, kiongozi wa kigango, kiongozi wa parokia, wa jimbo, katika halmashauri. Ujipime kwamba je, hiyo haki unayo? Na hiyo haki unaipata unapojaribu kufanana na huyu. Kwa hiyo ukiona unafanana na Bwana wetu Yesu Kristo, unafanana naye katika nafasi hiyo kwamba yeye hajaja kutumikiwa bali kutumikia. Yeye ni mwalimu. Tusomee Mathayo 23 kwanza.
Bali ninyi msiitwe rabi.
Sikuoni.
Bali ninyi msiitwe rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana Baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la
Neno la Bwana. Hayo maneno Bwana wetu Yesu Kristo ameyasema ili kutuandaa, na anatuandaa ili tuweze kushika nafasi ya uongozi tukiwa na hiyo haki ya kuwa viongozi. Tuwe na hiyo haki ya kuwa viongozi kwa kujaribu kutafuta njia ya kufanana naye. Sasa tutafanana naye vipi? Ndio huko kuwa kama tumesema hii rozari, uweze kuwa karibu naye ili uakisi. Mwambie jirani yako, uakisi ubaba, uongozi, ualimu, ukichwa wake Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tunachoakisi ndicho kitakutufanya tuwe na haki, kwa sababu watu watamuona Kristo kupitia wewe ambaye ni kiongozi. Yaani watu wamuone Kristo katika mazungumzo yako, katika mavazi yako, katika mtembeo wako, ili na wewe uje useme kama alivyokuwa anasema Mtume Paulo, anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo. Wagalatia sura ya 2 aya ya 20. Mtume Paulo anasema kwangu mimi kuishi ni Kristo. Na anasema sasa si mimi tena bali ni Kristo ndani yangu. Na ameyasema pia kwa Wafilipi sura ya 1 aya 21 akisema kwangu mimi kuishi ni Kristo na kufa ni faida. Yaani kwamba nikiwa niko hapa duniani naishi kwa ajili yenu na nyinyi pia mumjue huyu Kristo. Lakini nikifa ni afadhali sana kwa sababu naenda kuungana na Kristo kabisa huko huko mbinguni. Kwa hiyo naishi kwa ajili yenu mumjue huyu Yesu, lakini nitakuwa na faida zaidi nikifa kwa sababu najiamini hapa nipo kwa ajili yake na naichuchumilia safari hii kwenda mbinguni.
Sasa haya ndio maneno yanayotuambia kumbe sifa za kuwa kiongozi sio mchezo mchezo. Kuwa kiongozi unahitaji kabisa uanze kumtafuta huyu aliyekuchagua ana sifa zipi, ili uwe na uhalali, uwe na haki ya kuwa kiongozi. Kuna watu wanapiga mpaka kampeni, wanatafuta uongozi. Hivi wanajua kweli uongozi katika kanisa unahitaji nini? Maana kama ile haki ya kuwa kiongozi kama Kristo mwenyewe anavyotuambia, kama hiyo haki huna, basi uitwe tu kama Pasco. Lakini sema mwenyekiti wetu halmashauri, si katibu wetu huyu, yani wafute kabisa hata hizo nafasi, wakuite tu kwa jina lako, kwa sababu haki hiyo huna. Hawamuoni Kristo ndani yako. Wamuone Kristo katika maneno na matendo yako. Wamuone Kristo katika mvao na mtembeo wako. Petro katika kijakazi kalimfuata akamwambia, wewe Petro, wewe si mfuasi wa Yesu? Anasema mimi si mjui huyu mtu. Anasema angalia hata kutembea kwako, angalia hata unavyojibu. Yaani unajikuta unafanana naye kwa sababu hata tabia yako unaanza kama Kristo. Na Kristo alikuwa anasema ya kwamba ninyi muwe watakatifu, sifa ya tano. Haya ameyasema Yesu mwenyewe. Ameanza kutuambia tuwe na huruma kama Baba yetu wa mbinguni alivyo na huruma. Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 36. Na sio tu tuwe na huruma, anasema tuwe pia wakamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kasema kwenye Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 47 hadi 48. Na zaidi sana Mtume Petro kwa watu wote, naye akasema sio tu hivyo, tumeitwa kuwa watakatifu kama huyu aliyetuita alivyo mtakatifu. Hizi ni sifa niwaambie za muhimu kweli. Waraka wa kwanza Mtume Petro kwa watu wote sura ya 1 aya ya 15. Mmoja atusomee. Wala hizi sifa huwezi kuona kwamba kumbe tumeitwa kuwa wakamilifu, tumeitwa kuwa na huruma na tumeitwa kuwa watakatifu. Kwa hiyo katika nafasi ya uongozi tuone basi hata utakatifu takatifu huyo wa Yesu. Tuone huo ukamilifu kamilifu wa Yesu. Tuione hiyo huruma. Unashangaa kiongozi halmashauri ni katili mpaka basi. Akiwaangalia wenzake anawaona kama hawajabatizwa vile. Anasema sasa kiongozi gani huyu? Mtu amekuja kwenye mashauri, wewe ni mwenyekiti, tunakutarajia utatusaidia kwenye malezi ya familia. Lakini unasema na bado na utapigwa sana. Sasa baada ya kunisaidia kama mimi mwenzio napigwa labda katika familia, magomvi, chuki nini, anasema na bado wewe si nilikwambia sijui nini. Sasa unaanza kunisimanga tena, natarajia utakuwa na huruma kwamba kweli basi tuwaite mshauriane ili kuwe na haki, kuwe na furaha, kuwe na amani katika familia yenu na nini, uweze kuwasaidia kuwasuluhisha. Wewe ndio unazidi kuchochea. Au unasema anakupiga na bado upo tu, si uondoke. Kwani hujaaga kwenu? Anakuchochea ili mvunje hata hiyo ndoa. Sasa unaanza kuona mbona mafundisho ya kanisa ni tofauti. Mafundisho ya kanisa yanatushauri tuwe wavumilivu, tuchukuliane, na ndoa ya Kikristo Kikatoliki ni sakramenti. Kwa hiyo huwezi kuivunja tu hivi hivi. Sheria ya kanisa namba 1051 inatuambia hivyo kwamba hii ndoa haivunjwi tu hivi hivi, labda ambayo ilikuwa katika yenyewe sio ndoa. Lakini ndoa ya Kikristo ya Kikatoliki hii ni sakramenti, na Yesu ndio aliyeipaisha kuifanya iwe sakramenti, na akasisitiza kabisa aliwaunganisha Mungu. Sasa unakuta kiongozi yeye anapingana na hao ya Kristo ya Injili ya Mathayo sura ya 19 aya ya kwanza mpaka ya 10, ile aya ya 5 ya 6, Kristo mwenyewe amesisitiza akasema, kwani zamani ilikuwaje? Anasema tangu zamani Mwenyezi Mungu ameumba, ameweka hii. Kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu ndiye anayeibariki hiyo ndoa kama alivyoibariki ile ya kwanza. Sasa na hii inabarikiwa. Sasa mjue kabisa hawa sio wawili bali ni mwili mmoja wanaofunga ndoa. Sasa tunamtarajia kiongozi huyu azidi kuiweka juu maisha ya sakramenti, azidi kuyaweka juu ili hawa waanze kuona aisee, kumbe tumeitwa maisha haya ya maisha ya sakramenti ni maisha ambayo yanatusaidia tuweze kupata neema Kwa sababu kama sakramenti zinaendelea kujaa neema, kwa hiyo mtu atusaidie tuendelee kuyaishi masakramenti ili zile neema tuendelee kuzichota. Sasa ukipata kiongozi ambaye ule utakatifu takatifu wa kuwaambukiza na wengine waanze kuona kwamba utakatifu tunaupata tunapozipata zile neema, na neema tunazikosa tunapokuwa tunaishi maisha ya dhambi, na tukiwa katika maisha ya dhambi tufanyeje turudi kwenye neema? Kuna sakramenti ya kitubio, kuna Ekaristi Takatifu, kuna sakramenti za uponyaji ambazo zinatusaidia kutuponya roho ili tuwe watakatifu, kwa sababu tumeambiwa iweni watakatifu. Sasa kama huyu kiongozi hawezi kuwa mtu ambaye anachochea mwamko wa watu katika kanisa kuutafuta utakatifu, tunasema huyu hatoshi. Muulize jirani yako, wewe ni mmoja wao? Kwa sababu na nafasi yako unakuta haijakaa sawa sawa. Sifa nyingine ya huyu kiongozi ambaye tunamtarajia katika kanisa Katoliki, huyu kiongozi tunamtarajia yeye pia ni maji, yeye ni chakula, yeye ni chakula cha uzima, ni kinywaji na chakula. Kwa hiyo kiongozi katika ngazi yoyote katika kanisa tunamtarajia yuko tayari na yeye kuwa anamegwa kama mkate. Yesu aliyasema haya kwenye Injili ya Yohani sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 63. Ile aya 53 Yesu alisema, mimi ndimi chakula cha uzima. Kwa hiyo anayekula, atakayekula mwili wangu huyu lazima atapata uzima, kwa sababu nimekuja kazi moja tu, kuwasaidia muweze kuupata uzima wa milele. Kwa hiyo kiongozi yeyote mteule aliyechaguliwa katika kanisa ajue kwamba na yeye tunamtarajia awe chakula, ili watu wakimuona washibishwe kwa neno la uzima. Yesu amesema yeye ni neno, yeye ni chakula, yeye ndio haya maji ya uzima. Sasa kama amesema hivyo, kiongozi lazima ajaribu kufanana na Kristu katika maana yuko tayari kulisha, kuwapa watu chakula, yuko tayari kuwahubiria habari njema, yuko tayari kuwaonesha njia ili watu waweze kushibishwa na neno la uzima. Yuko tayari kuwaandalia mazingira mazuri ya watu kulishwa, kwa sababu kiongozi huyu, tukichukua mfano wa kiongozi Papa wa kwanza, Baba Mtakatifu wa kwanza katika kanisa, kwa sababu uongozi wa kanisa Katoliki ni uongozi msonge, kuanzia Baba Mtakatifu wote, maaskofu na wasaidizi wao, mapadri, hawa ndio wenye mamlaka waliopewa kuanzia Petro. Sasa kama Papa wa kwanza Petro mtume ndio anapewa mamlaka kusoma Injili ya Yohani sura ya 21. Mmoja sasa tusomee, nadhani imekwisha enea, mmetulia, Biblia zimeshafika. Naomba hafu viti vya huko mbele huku vijae ili mnaposoma watu waweze kusikia. Wengine mnaweza mkakaa hapa mbele. Lakini viti viko tupu huku. Njoni huku. Waliochelewa watakaa nyuma. Kuna viti 13 viko huku. Kwa hiyo tunaona kama kuwa chakula ni kitu msingi, kuwa maji, kuwa njia, kweli na uzima ni moja ya sifa muhimu sana. Kwa hiyo tunatakiwa tujitahidi kuwa hivyo. Tusomee, naipata
Aya
sura gani?
21.
21, anza aya ya 12.
Yesu akawaambia, "Njooni mfungue kinywa." Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, "U nani wewe?" Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akautwaa mkate, akawapa, na samaki vivyo hivyo. Hiyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka katika wafu. Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohane, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akasema, "Amini, amini nakwambia, wakati ulipokuwa kijana ulikuwa ukijifunga mwenyewe na kwenda utakako, lakini utakapokuwa mzee utainyosha mikono yako na mwingine atakufunga na kukuchukua usikotaka. Akasema neno hilo kwa kuonyesha ni kwa mauti gani atakayomtukuza Mungu. Naye akiisha kusema hayo, akamwambia, "Nifuate."
Neno la Bwana. Papa wa kwanza katika uongozi wa kanisa anapewa hayo mamlaka, na hayo mamlaka ndiyo ambayo huenda mpaka chini, mpaka kukukuta na wewe na mimi katika ngazi mpaka ya familia, kwamba hayo mamlaka Kristo anayashusha, amempa Petro. Na kazi kubwa kiongozi tunaona sifa yake ni ya kulisha, kuchunga, kulisha, chunga, lisha, chunga. Sasa kama hiyo ndiyo sifa ya kulisha na kuchunga, wewe na mimi, na hayo anayaweza mtu ambaye anampenda Kristo. Muulize jirani yako, unampenda Kristo? Kwa hiyo kama unampenda, yale yale aliyoambiwa Petro, wewe pia unaambiwa lisha kondoo wangu, chunga kondoo wangu. Sasa hiyo ni kazi ya uongozi. Na sisi mamlaka hayo tunayapata katika ule mlolongo msonge wa ule mnyororo wa mamlaka ambao anatupa na sisi tunakuja kuyapata. Ndio maana kila kiongozi lazima ataapishwa na paroko ili awe apate hayo mamlaka, na paroko anaweza kayaondoa hayo mamlaka wakati wowote, kwa sababu yeye ndio anatupa kwamba bana, ninyi mnisaidie, mwe wasaidizi wangu katika nafasi hiyo, basi tushirikiane katika kuwaongoza hawa watu, tuwalishe, tuwachunge, kwa sababu yametoka toka huko kwa Papa wa kwanza mpaka sasa kwa Papa Francis, kwenda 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 mpaka sasa hivi, kwa mfano kwa Mhashamu Baba Askofu Edward Mapundu, yanakwenda hivyo mapadri nini. Kwa hiyo ukiona kwamba kumbe umepewa ni dhamana, cheo ni dhamana. Wengine wanachukua hiyo, wanaanza kuona kwamba amepata kama nafasi sasa kwa ajili ya sifa na utukufu wake, mtanitambua, pata mamlaka, mimi ndio kiongozi bwana wa parokia, wa kigango, wa jumuiya. Sasa umepewa, unajua wajibu wako, unajua hiyo nafasi kwamba unaitakiwa iwe na sifa zipi. Kwa hiyo sifa ya kwanza ni kulisha, sio kuwalisha watu kokoto. Kuwalisha watu mchanga, ni kuwalisha chakula bora. Na chakula na malisho bora anayatoa mchungaji mwema. Kwa hiyo wewe kama ni kiongozi, unawalisha nini wanajumuiya? Unawalisha nini wanakigango, wanaparokia, wanajimbo wa Tanzania, kanisa la Tanzania? Wewe ambacho unawalisha nini? Tunatarajia watakachokula kitatoka katika maneno na matendo yako, haya ambayo itakuwa yanasaidia watu kuzidi kusonga mbele kuelekea mbinguni kuupata uzima wa milele. Kwa hiyo kama kinawapotosha, kumbuka adhabu haijawahi kubadilika. Mmoja tusomee Injili ya Marko sura ya 9. Yesu alisema kama kuna mtu atawapotosha wadogo hao, adhabu yake ni ya kufungiwa jiwe shingoni Unatosa huko baharini, ikiwezekana na maiti isielee kabisa, hata kama ni samaki wanakula wakumalizie huko huko, usije ukachafua hata bahari, maana unafungwa jiwe shingoni. Sasa wewe kiongozi uanze kujiuliza na kujipima, hivi mimi nimepewa uongozi, mimi ndio wa kufungiwa jiwe shingoni au unatakiwa nifanye kazi ninayopaswa kufanya? Tusome
Akawaambia, amini nawaambia, pana watu katika hao wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa, hata watakapoona ufalme wa Mungu amekuja kwa nguvu.
Marko 9 aya ngapi? Aya 42.
Na yeyote atakayemkosesha mmojawapo wa wadogo hao waniaminio, afadhali afungiwe jiwe la kusagia shingoni mwake na kutupwa baharini, na mkono wake ukikosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima kibutu, kuliko kuwa na mikono miwili na kwenda zako jehanamu, kwenye moto usiozimika, ambamo humo funzo hawafi, wala moto hauzimiki. Na mguu wako ukikosesha ukate. Ni afadhali kuingia katika uzima kiwete, kuliko kuwa na miguu miwili na kutupwa katika jehanamu, ambamo humo funzo wao hafi, wala moto hauzimiki. Na jicho lako likikosesha, ling'oe ulitupe. Ni afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu na uchongo, kuliko kuwa na macho mawili na kutupwa katika jehanamu.
Neno la Bwana. Utaendelea kusoma. Anatusisitiza kwamba kama ni kiongozi, hakikisha wewe hupotoshi wenzako. Kwa nini? Anakwambia yani ni mbaya kiasi kwamba hata kama ingekuwa ni jicho lako mwenyewe linakukosesha wewe, achilia mbali kuwakosesha wengine, anakwambia ni bora uling'oe, ulitupilie mbali, ni bora uingie mbinguni chongo kuliko na macho yako mawili unaenda motoni. Mkono ni mbaya, lakini anasema hiyo dhambi ya kupotosha wengine, dhambi ambayo unaweza ukaifanya hata wewe mwenyewe ukapotea, ni bora huo mkono kama ndio unawakosesha wanajumuiya, unawakosesha familia, unawakosesha wanakanisa. Amewaita hawa ni wadogo, kwa sababu wewe ukiwa kiongozi, ina maana hawa ni wadogo, wako chini yako. Sasa ina maana wewe unaweza kuwapotosha kirahisi zaidi. Anasema kama unaweza kuwapotosha watu, hicho kinachosababisha kama ni mkono, kama ni pua, kama ni mdomo, kama sijui ni miguu yako. Yaani anasema bora ukate kabisa hata hiyo miguu iondoke, uingie kiwete au uingie kigutu, mkono haupo, kwa sababu huu mkono ndio unawakosesha wanajumuiya, unalikosesha kanisa, watu kwenda mbinguni. Anasema ni bora ukate kabisa hicho kinachokosesha, kinakukosesha wewe na kinakosesha na wengine, kiondoke kabisa hicho kiungo kinachosababisha hayo, kuliko ukabaki na mikono yako yote miwili, ukabaki na miguu yako na macho yako, halafu ukaenda motoni. Yaani serious hivyo kwamba kama ni kiongozi ujue una nafasi kubwa au ya kupotosha wengi au ya kuokoa wengi, kwa sababu watu watafata mfano wako. Kwa hiyo sitaki kuongea sana kwenye hizi sifa, nataka uweze kuona ukubwa wa nafasi ulionayo ili usije ukaichezea chezea. Yaani ni bora mtu akasema mimi kwa kweli naona sitoshi, nimuombe Mungu anipe neema. Na niwaambie hakuna aliye mtakatifu, hakuna ambaye sio mdhambi, hakuna ambaye anajua kila kitu. Ila Kristo anataka kila aliyemuita amwangalie yeye. Tatoa mifano michache tu ya ambao waliitwa wakajaribu hata kulalamika. Musa wa kwanza katika Agano la Kale alipoitwa alikuwa machungani, kitabu cha Kutoka sura ya 3, yuko machungani huko anachunga kondoo wake na nini. Hapa sisi watu ni wafugaji, unaweza ukaelewa zaidi huo mfano wa Musa mwenyewe. Baadaye kaona kichaka kinawaka moto hakiteketei, akasema haya ni maajabu, ngoja nitazame vizuri. Hiyo ni hatua ya kwanza muhimu sana. Alipoamua moyoni kwamba ngoja nitazame vizuri, ndio anaisikia sauti. Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, Vua viatu vyako, maana hapo ni patakatifu. Unaona? Kwa hiyo wito huo ni wito wa kila mmoja kama Musa, wa kuwa kiongozi katika halmashauri ya walei, ngazi yoyote ile. Wewe ni kama Musa, unaambiwa la kwanza lazima na wewe ushangae, halafu useme ngoja nitazame vizuri, imekuwaje mimi wamenichagua? Nimsikilize sasa huyu Mungu, kwa sababu sauti ya watu ni sauti ya nani? Nisikie sauti inaniambiaje? Utasikia hiyo sauti, Mwenyezi Mungu anakuambia vua viatu vyako, acha mambo yako ambayo ulikuwa unafikiri unasimamia, hayo ndio yanayokuweka kuwa wewe. Achana na hayo mambo, nisikilize mimi. Mwenyezi Mungu anamwambia hivyo, vua, acha maisha yako mabaya, acha maisha yako ya dhambi, kwa sababu mimi sikuiti kwa sababu wewe ni mtakatifu, ila nakutarajia unaweza kuwa mtakatifu kama mimi. Kwa hiyo hatua ya kwanza, vua viatu vyako, usikilize mimi ninachotaka kukuambia. Kwa hiyo hakuna ambaye aliwahi kuteuliwa, hata mapadri, sijui maaskofu, sijui nani, wote sisi ni wadhambi wote, ndio maandiko yanatuambia. Kwa hiyo unapoteuliwa unaambiwa hatua ya kwanza, vua viatu vyako, acha hayo ya malimwengu, nisikilize mimi. Alipoelewa na kukubali kwamba basi ngoja Mungu nakusikiliza wewe, na yaacha haya mambo ambayo nilifikiri labda ndio yananifanya mimi kuwa mimi, nikusikilize wewe ambaye wewe ndio umeniumba. Anaambiwa nenda kawakomboe watu wangu wa Israeli. Mwingine kateuliwa labda mfano Yeremia kwa mtoto. Yeremia alilalamika kabisa, anabishana na Mungu, anamwambia Yeremia sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 6, unaweza kusoma. Yeremia anaitwa, anamwambia kabisa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi huyu kwenda kuhubiri. Tena nadhani alicheka kabisa, mimi kuhubiri? Anamwambia kwanza mimi bado mtoto, hayo mambo siyajui. Mwenyezi Mungu akamwambia, bana, katika utoto wako nitakufundisha, utaongea nayotaka mimi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mwingine labda Nabii Isaya. Isaya kaitwa, anaambiwa nenda kahubiri, nenda kawafundishe watu. Anamwambia Mwenyezi Mungu, wewe vipi, unakosea nini? Au mbona wako watu na waona wengine kama watakatifu kabisa, unanipa mimi uongozi? Haiwezekani. Kwanza mimi hata na midomo ni michafu. Anamwambia na midomo ni michafu, usiwe na wasiwasi. Pigwa kaa la moto, midomo itakuwa safi, kwa sababu utakachokiongea sio cha kwako wewe. Utaongea nitakachokuwekea mimi, utawaambia watu wangu. Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8. Mmoja tusomee walau hiyo. Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8. Nataka niwatie moyo uweze kuona kwamba hivi mimi sasa mbona hata mambo ya dini yenyewe sijaijua vizuri, imani yenyewe sijakolea sawa sawa, alafu mimi nimechaguliwa kuwa kiongozi. Wewe mbona ni mtakatifu? Mtu anakuambia mimi midomo ni michafu, anamwambia Mungu. Alafu Mwenyezi Mungu anakuambia wewe ndio nimekuchagua. Some Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 8.
Katika mwaka ule aliokufa Mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na msingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nao nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu.
Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi.
Neno la Bwana. Umesikia? Kwa hiyo sifa nyingine ya kiongozi mzuri katika halmashauri ya walei ni mdhambi. Mwambie jirani yako una sifa nzuri maana wewe ni mdhambi. Hachaguliwi mtakatifu kwenye uongozi. Mama wengine anasema jamani, mimi ni mdhambi. Mimi mbona hata sasa, yani wewe ndio unayefaa sasa kwa kiongozi. Kwa sababu wewe ni mdhambi. Wewe kama ni mtakatifu wa nini sasa tukuchague kwa kiongozi? Ni mdhambi kwa sababu utawachukulia na wenzako katika hali hiyo ya udhaifu, utasaidiana nao ili mshikane mikono kwenda mbinguni. Ungekuwa mtakatifu sasa tutaona uhitaji msaada. Kwa hiyo kuwa mdhambi ni sifa nyingine nzuri, kwa sababu kama unajitambua wewe ni mdhambi, utakuwa unatambua kwamba nahitaji kujitakasa. Lakini ukijiona ni mtakatifu, huhitaji masakramenti, huhitaji mapadri, huwezi kuwa mnyenyekevu, huwezi kuwa mtii, kwa sababu wewe si mtakatifu. Lakini ukijua ni mdhambi, utakuwa ni mnyenyekevu, kwa sababu sifa nyingine ya mwisho, ziko nyingi tu. Sifa nyingine ni ya kuwa mnyenyekevu na mtii. Maana Mwenyezi Mungu amesema sifa mojawapo hii ya unyenyekevu. Mzaburi, ukisoma Zaburi ya 51 aya ya 17 inasema, moyo uliovunjika na kupondeka hata Mungu haudharau. Tusomee Zaburi. Zaburi ya 51 aya 17. Kwa hiyo ina maana huyu ambaye ni mnyenyekevu ni huyu anayekubali, mimi jamani ni mdhaifu pia. Watakukosoa wanajumuiya, watakwambia nini, utasema sawa. Lakini unakosoa unasema, wewe unaniambia unajua mimi ni nani? Kumbe mwenzetu kukosolewi. Unaona? Lakini kama wewe unajijua ni mdhambi, ni mdhaifu, utakuwa mnyenyekevu, utakuwa mtii kwa mapadri, utakuwa mtii kwa uongozi, kwa sababu unajua mimi ni mdhambi, nahitaji pia kukosolewa, nahitaji kunolewa, nahitaji kushauriwa, nahitaji kuongozwa pia na ninyi. Umeipata eh? Haya, tusomee Zaburi ya 51 aya 17.
Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka, E Mungu hutaudharau.
Dhabihu safi. Umeona eh? Ni moyo uliovunjika na kupondeka. A humble and contrite heart. Yaani moyo ambao ni mnyenyekevu, moyo umepondeka, moyo unakubali kwamba mimi sio mkamilifu. Ni sifa nzuri hii. Kukubali kwamba ni mdhambi ni sifa nzuri, kwa sababu maandiko yanatuambia waraka wa kwanza wa Mtume Yohani kwa watu wote sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 8 inasisitiza kwamba sisi wote ni wadhambi, na anayesema hana dhambi kwanza ni muongo, pili anamfanya tena Mungu ni muongo. Maana huyo kwanza atakuwa na kiburi. Maana katika nani hiyo mojawapo nakwambia ni kiburi. Kiburi cha kujiona ni mtakatifu, cha kujiona huwezi kukosea, wanaitwa righteous. Yaani wewe kinachokifanya ni sahihi. Hamna, haiwezekani. Wewe pia ni mdhambi. Na maandiko yanatuambia anayesema sio mdhambi huyu ni muongo na anamfanya hata Mungu muongo. Wewe hutayahitaji masakramenti, hutahitaji kuungama, hutaona umuhimu wa kuwa na padri. Utakuwa unadharau hata mapadri kwa sababu unajiona wewe ni mkamilifu. Tunaambiwa iweni wakamilifu, ina maana tunaweza kuwa wakamilifu kama tutajishusha tukawa nyenyekevu. Na hii sifa ni ya Mungu mwenyewe. Nimalizie labda hapo kwamba sifa ya unyenyekevu, sifa ya kuwa mtii, sifa ya kukubali kuwa mnyonge ni sifa Mungu mwenyewe. Mtume Paulo aliwaandikia Wafilipi sura ya 2 Aya ya kwanza hadi ya 15. Ile aya ya kwanza, ya pili mpaka ya sita amesisitiza akasema Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwanza haya magombano yanatoka wapi? Anasema magombano yanatoka pale mtu anapojiona yeye wa maana kuliko wenzake. Kwa hiyo unahitaji uwaone wenzako ni wa maana kuliko wewe. Uwe mnyenyekevu, uone kwamba wenzako wanaweza pia kukushauri, kukuongoza na kukusaidia wewe. Maana hali ya kukubali kuwa mnyonge, hali ya kukubali kuwa mnyenyekevu, ya kujishusha. Hata Kristu mwenyewe tunaambiwa aliona kule kuwa sawa na Mungu sio kitu cha kung'ang'ania. Akajifanya hana utukufu. Ni sifa nzuri ya uongozi. Anasema akajifanya kakubali kuchukua nafasi ya sisi, kakubali kuchukua mwili kupitia kwa mama yetu Bikira Maria. Akazaliwa tena kwenye zizi la ng'ombe huko. Unaambiwa alikuwa mtii, naam, mtii mpaka mauti, mauti ya msalaba. Wewe ukiona ni kiongozi ambaye masikio yako hivi, hutaki kushauriwa, hutaki kuambiwa, sijui ni asema mimi nimesema, nene, unajua huyu ana shida huyu. Yaani tunaona kabisa wewe hutoshi. Pengine umetaimiwa. Mwambie jirani yako umetaimiwa. Huwa tunasema timing anaifanya mara nyingi Ibilisi. Shetani huwa anachukua karama za watu, anazitime kuzigeuza ili wamtumikie yeye. Karama zote ni karama za Roho Mtakatifu. Mungu ametupatia kama vitendea kazi. Kuna mapaji saba: hekima, akili, elimu, ushauri, ibada, nguvu na uchaji wa Mungu. Lakini kuna karama mbalimbali kadiri ya maandiko yanavyotuambia. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 12 aya ya kwanza hadi 45. Karama zipo nyingi. Hizo zote tunasema ni vitendea kazi vya kukusaidia uweke nafasi yako au uchukue nafasi yako ya uongozi vizuri katika kanisa. Hizi karama zote tunaambiwa sifa yake ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo, mwili wa fumbo wa Kristo ambao ni kanisa. Kwa hiyo karama yoyote, lakini ukiona karama ni ya kusambaratisha, tunasema hapa inawezekana mwenzetu ametaimiwa. Shetani kamgeuza ile karama ya Mungu ili kwamba amtumikie yeye. Kwa hiyo inakuwa ni msambaratishaji. Shetani ni muongo na baba wa uongo, tunaambiwa tangu zamani ni muuaji, na huyu hata akisema uongo anatoka katika asili yake, kwa sababu ndio asili yake. Injili ya Yohani sura ya 8 aya ya 44. Sasa unaweza ukajikuta wewe ni kiongozi afu ni muongo, mbishi, jeuri, husikii, hushauriki, huambiliki, Unadharau mpaka mapadri. Sasa wewe hiyo laana inakuachaje? Umeona? Sasa hiki ni vizuri sana watu tujue na tuzingatie, tuone kumbe tunahitaji kuwa wanyenyekevu, tunahitaji kuwa wasikivu, tunahitaji kuwa wapole na kujisifu. Mtume Paulo alikuwa anasema mimi najisifu katika udhaifu. Ni sifa nzuri. Kama ni dhaifu, nzuri. Unaona? Sasa wewe unajisifu katika nini? Jisifu katika udhaifu kwa sababu utakuwa mnyenyekevu. Unajisifu katika udhaifu kwa sababu utakuwa mpole, na ni sifa ya kuwa kama mtoto mdogo. Kristo alisema ufalme wa mbinguni unafanana na wadogo hawa. Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 13 hadi ya 16. Tusomee hiyo. Hebu tumalize hilo, tuongee yale mambo sita. Tutayachambua na mengine haya tutayapata. Ila nataka uweze kuona kwamba kumbe mimi kama kiongozi nina wajibu mkubwa sana wa kumjua Kristo. Nina wajibu mkubwa sana wa kujaribu kuishi kadiri ya mafundisho ya kanisa, kadiri ya mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Kwa sababu huko ndiko kutanifanya niwe na haki ya kushika hii nafasi ya uongozi niliyopewa. Some
Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakamkemea. Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia.
neno la Bwana. Yaani maana yake nini? Usipokuwa kama mtoto mdogo. Vijana siku hizi wanasema Huendi mbinguni. Kwa nini? Sifa za mtoto mdogo ni zipi? Sifa za mtoto mdogo ni hizi, kwamba kwanza ni mnyenyekevu. Sifa mtoto mdogo ni mtii. Sifa mtoto mdogo anajisifu katika udhaifu. Siku moja kwenye parokia fulani, baba paroko alikuwa kwenye nyumba yao ya ghorofa, yuko kule juu, amesimama kwenye kwenye varanda kule juu. Sasa kulikuwa na adhimisho ya sadaka ya misa takatifu linaendelea kule kanisani, na kukawa na mtoto mmoja ametoka kule kanisani kwenda cheza cheza, yuko pale nje, hajaona kama baba paroko yuko kule juu, anamwangalia. Basi kacheza cheza pale, akaona maua mazuri kweli, akaenda mpaka kwenye yale maua. Sasa akaanza kugeuka geuka, amaka atamani achume. Baadaye akaona hamna anayeniona. Basi alipotaka kuchuma yale maua, baba paroko akamwambia, wewe na kuona ukichuma nitakuchapa. Basi akaacha, akaangalia, akamwambia, ukinichapa namwambia mama. Yaani pote mbali mimi ni dhaifu, unaweza kunichapa lakini na wewe kubwa yako ipo mama. Ni sifa ya kupata uzima wa milele. Anakuambia unajisifu katika udhaifu kwamba sawa mimi ni mdhambi, mimi unaweza ukanichapa sawa, lakini wewe kubwa yako ipo. Sasa wewe kubwa yako ni ipi? Kubwa yetu ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Tunatambia kuwa na Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu wa msalaba, huyo ambaye ametushindia pale msalabani. Sasa wewe kama hujivunii kuwa na Kristo, unajivunia nini? Ikiwa hata mtoto mdogo alimwambia paroko kabisa, tena kabisa anamwambia, ukiniambia namwambia mama, yani kajisikia vizuri kwamba kuna kubwa yako na wewe. Pote mbali mimi ni mdogo mdogo utanichapa. Sasa wewe unajisifia na nini? Ukiona unaanza kuwa mgumu wa kuungama, mgumu wa kuomba msamaha, ujue wewe umekuwa mkubwa. Na ukiwa mkubwa, ufalme wa mbinguni uko mbali na wewe, kwa sababu ufalme wa mbinguni uko kama watoto hawa. Ukimgusa mama, nisamehe baba, mimi mama sirudi tena, nisamehe, mwepesi wa kuomba msamaha. Ukiona wewe ni kiongozi halmashauri ya walei, ni mgumu wa kushauriwa, hushauriki, huungami, hupokei masakramenti, ni jeuri wewe, sio mnyenyekevu. Ukifika unasema hivi, hujui mimi ni nani? Hamjanipa hata kiti. Nini? Unataka yani wewe watu wakusifie wewe. Tunaanza kuona kabisa wewe umekuwa mkubwa. Na ukishakuwa mkubwa, ufalme wa mbinguni uko mbali na wewe, kwa sababu haya ni maneno Yesu ameyasema. Yesu ni Mungu. Umeona? Kwa hiyo ni sifa hizi najaribu kuzichambua uweze kuona kumbe hizi sifa zote zinanifanya niwe kiongozi mzuri, niwe kiongozi ambaye kweli nitakuwa na uongozi uliotukuka, ambaye nakubali kuwa mtumishi wa hawa ambao wamenichagua, kuwa mtumishi wao, kuwa mdogo. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa baada ya kuziona hizi sifa, tunasema tukiongozwa na katiba ya halmashauri ya walei, tunahitaji kujua kuna mambo sita ambayo tunatakiwa tuyatekeleze tukiwa tunaongozwa na katiba, ili tuweze kuwasaidia hawa tunaowaongoza. Nitayataja tu, afu baadaye ndio tuanze kuchambua moja baada ya jingine. Jambo la kwanza, unahitaji kama kiongozi uwasaidie unaowaongoza wakue kiroho, wawe na makuzi ya kiroho, wakue kiroho, kwa sababu ndio jukumu kubwa la mwanakanisa, kusaidiana watu wakue kiroho ili wafike mbinguni. Na katika kukua kiroho kuna mambo 10 ambayo unatakiwa uwasaidie wenzako wakue kiroho ili waweze kufika mbinguni. La kwanza katika yale 10 ni kuwa watu wa sala. La pili, kuwa watu wanaolishika neno la Mungu, wanalisoma na kulitafakari vizuri. Tatu, ni watu wa maisha ya sakramenti. Nne, Nne, ni watu wanaoona umuhimu na wanajali maisha ya jumuiya ndogo ndogo. Tano, wanajua na wanazishika amri za Mungu, amri za kanisa, sheria za nchi, miongozo mbalimbali inayowekwa na kanisa. Sita, ni watu ambao wanakuwa tayari kuhubiri habari njema kwa wengine, kwa sababu ni wito wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kila mbatizo. Saba, ni watu ambao wanajua kuna karama mbalimbali, kama vile mwili ulivyo na viungo vingi. Kwa hiyo kila muumini ana karama yake. Kila karama lazima uichote, kwa sababu karama zipo kwa ajili ya kulijenga kanisa, kwa ajili ya kujenga mwili wa fumbo wa Kristo, yaani kanisa. Kwa hiyo hizi karama ziko tofauti tofauti, isiwepo mmoja anayesema wewe ni wa nini. Kwa hiyo yeye atawasaidia waumini wote, wadogo kwa wakubwa, wawe pamoja na washiriki karama zao. Nane, ni kwamba utakuwa unawasaidia wengine kuacha dhambi, lakini na wewe mwenyewe kuacha dhambi na kuwasaidia wengine kuacha njia zao mbaya. Tisa, unakubali kujisadaka, kujitoa sadaka, mtu wa majitoleo. Hutaki kubaki mwenyewe, kwa sababu maisha ni ya sadaka, kwa mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Na 10, ni mtendaji. Fanya kazi kwa bidii, kazi njema. Unayekubali kuteseka katika kutenda yaliyo mazuri. Haya unapowasaidia hao unaowaongoza katika hayo, na wewe mwenyewe ukiyaishi hayo, unakuwa unawasaidia wakue kiroho. Tumesema yako sita. Hilo ni la kwanza. La pili, lazima uwasaidie waweze kukua kiakili, kiimani, kimaarifa. Kwa hiyo unapowasaidia kama sehemu ya pili hiyo ya wajibu wako, wasaidie kukua. Wanahitaji maarifa. Tumesema Hosea 4:6 alisisitiza akisema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo maarifa haya ya elimu ya uzima wa milele na elimu ya kawaida, ili waweze kupambana na changamoto mbalimbali za maisha wakiwa na uelewa kwamba tuko katika safari ya hija, ina milima na mabonde. Tatu, unawasaidia wakue kijamii. Mtu haishi kama kisiwa, anaishi na wenzake. Ndio maana katika kanisa tunasema swala ya haki na amani, utendee haki wenzako. Yesu amesema kwa mfano Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 12 kwamba yale ambayo tunasema ni kanuni ya dhahabu katika kanisa Katoliki. Kanuni ya dhahabu ni hii kwamba uwatendee wenzako yale ambayo na wewe unatamani wakutendee. Kwa hiyo uwe mwanajamii mzuri. Kwa hiyo lazima tuwasaidie sisi kama viongozi wawe wanajamii wazuri, wanaowajali, wanaona wenzao ni wa maana kuliko wao. Lazima uwasaidie. Jambo la nne, uwasaidie wakue kiutawala, kiuongozi. Kwa hiyo kukua kisiasa ni jambo la muhimu. Wawe watawala, kwa sababu tumeyapokea haya kama amri ya kimungu kwa ubatizo wetu, kushiriki ofisi za Kristo. Mojawapo ni kuwa wafalme, kuwa watawala. Kwa hiyo lazima uwe na usaidie hii waweze kukua, washike nafasi mbalimbali katika serikali, washike nafasi mbalimbali katika kanisa, na wasiwe wa kurudi nyuma. Uwasaidie pia kukua kiuchumi, maana lazima wajue wanatakiwa kuzitegemeza familia zao na kulitegemeza kanisa. Sio walalamishi, michango imezidi, sijui nini nini. Kwa nini? Unahitaji uweze kuwasaidia. Kwa hiyo hayo ndio mambo sita ya lazima kabisa na kuwasaidia kukua kimaadili hawa watu ni wajibu za kiongozi halmashauri ya walei ngazi yoyote.
Iwe ya taifa, iwe ya jimbo, iwe ya parokia, si kigango, jumuiya, mpaka na nyumbani kwako. Yaani unawasaidiaje katika haya? Wewe kama ni nuru, kama wewe ni kweli, njia na uzima, kama mchungaji mwema, kama shina na wao unaowaongoza ni matawi, unawaongoza katika haya. Na ndivyo kanisa linakwenda kuhakikisha watu wanaenda katika hayo yote, ili jamii inayosafiri hii, kanisa linalosafiri liweze kufika kweli kwenda mbinguni. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, tutaanza sasa moja baada ya nyingine kuyachambua kwa undani. Tusimame. Pendo lako Yesu limenivutia, niwe wako milele. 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 Ewe Yesu wangu Mwokozi, pendo lako ni tamu, lanivutia, niache pendo. Kama unampenda Yesu sema amina. Kama unampenda Yesu sema haleluya. Na kama unampenda Yesu cheka.